BMG pamoja daima.
Naitwa Christina Nyanda, diwani viti maalum tarafa ya Misungwi, natoka kata ya Mamae. Siku ya leo nafurahi sana kwa sababu ni siku ya wanawake duniani. Kwa kweli wanawake wenzangu ninawaasa sana tusherekee siku yetu ya leo. Maana wanawake wengi wao wananyanyasika, wanawake wengi wako majumbani. Wanawake wengine wameweza kuzungumza nyumbani kwao, twende tukasherekee, lakini wakaambiwa hiyo siku ya wanawake duniani ni wapi na wapi. Wanawake wengine wamezuiliwa wako majumbani, lakini mimi nashukuru sana walioanzisha, waanzilishi wetu wa siku ya wanawake duniani. Maana wanawake ukija ukihudhuria huku unajifunza mambo mbalimbali, namna ya kupata ujasiri, namna ya kupata ya kuweza kusubutu. Sasa basi ninawaasa katika kipindi hiki cha mwaka wa uchaguzi, nawaasa wanawake wenzangu tusubutu. Maana mimi ni diwani viti maalum, lakini kwa kipindi hiki ninaweza nikasubutu kuomba jimbo, nikaomba diwani wa kata au bunge, hakuna tatizo, maana hakuna ubaguzi, hakuna mtu anayesema wanawake ni sehemu hii. Sasa hivi ni haki sawa, haki sawa kwa wote, hakuna cha mwanamke wala mwanaume, ni haki sawa. Serikali yetu imetujali sana. Tunavyoangalia wanawake wenzetu walioko kule mbele, mawaziri wako vizuri, waziri wa elimu yuko vizuri sana, anachapa kazi na hajawahi kusimamishwa au kupunguzwa, kubadilishwa na rais, anachapa kazi. Makamu wetu wa rais ni mwanamke na anaweza. Bado waziri wa afya ni mwanamke na anaweza sana, wizara yake inaenda vizuri bila kubadilishwa. Wakati mwingine unakuta wanaume wengine wameshabadilishwa badilishwa, lakini wanawake mawaziri wanachapa kazi vizuri. Kwa hiyo wanawake, na mimi nijifunza, kumbe tunaweza kuchapa kazi. Tatizo linalotusumbua ni mila potofu zilizopitwa na wakati katika jamii zetu. Maana ukijitokeza mwanamke, wanaume wanaweza kushambulia. Tunatawaliwa na mwanamke, tunaongozwa na mwanamke, inakuwaje mwanamke atuongoze? Hicho tu ndio kinachotuangusha. Lakini chonde chonde, naomba wanaume watukubalie na sisi tunaweza. Asante sana ndugu.
Je, ni kweli serikali iondoe nafasi hizi za viti maalum ama ziendelee kuwepo? Una maoni gani hapo?
Nafasi za viti maalum ziendelee kuwepo, lakini na sisi wanawake tujitokeze tukaombe majimbo na viti maalum viwepo, na kujitokeza tujitokeze tukagombee. Maana asilimia 50 kwa 50 kuipata ni ngumu. Tunajitokeza wengine kwenye majimbo, wengine kwenye viti maalum, nafasi zote tunabeba ikiwezekana. Asante sana.